Kwa jina naitwa Dr. Gunini Kamba, mganga mkuu wa mkoa wa Pwani. Na Pwani yetu iko salama, kwa maana kwa sasa hatuna magonjwa ya mlipuko hivi sasa ninavyoongea, ila nilikuwa napenda kutoa tahadhari kwa maana ya sasa hivi karibia, najua karibia mashule yanafunguliwa, na shule zinapofunguliwa wanafunzi wanarudi kwa wingi, na ukizingatia sasa hivi ni kidato cha kwanza. Tahadhari yangu kubwa ni katika masuala ya usafi. Ningependa tena kusisitiza wananchi, watu kwa ujumla, tuendelee kuchukua tahadhari za mazingira yetu tunayoishi ili kuepukana na magonjwa ya mlipuko. Tahadhari ya masuala ya usafi mojawapo ni hili tu la kawaida ambalo tukiweka mazingira yetu safi, lakini kingine ni pamoja na swala zima la watu kunawa mikono. Tunafahamu hatuna korona kwa sasa, lakini hapo awali tukiwa na janga lile la COVID-19 tulijitahidi sana wananchi kuchukua tahadhari kwa kuweza kuosha mikono yetu. Kwa hiyo hivi vyombo vya kunawia ni muhimu viwepo maeneo yote ya public katika mkoa, mashuleni hasa. Na hivi ukizingatia wanafunzi wanarudi kwa wingi, tunafahamu vifaa vingi vilisambazwa katika mashule. Tabia ya kunawa bado iendelee, kunawa mikono. Nasema hivi kwa sababu kunawa mikono sio mbali tu tulikuwa tunaepuka na masuala ya corona, lakini tumeona kwa kiasi kikubwa sana iliweza kusaidia pia kupunguza magonjwa mengine ya mlipuko ambayo yanasababishwa na kutokunawa mikono. Magonjwa hayo ni kama magonjwa ya kuhara, magonjwa ya tumbo kuuma of course, na magonjwa mengine yanayotokana na kutokunawa mikono, hususan kwa watoto wengine kuambukizwa, kupata matatizo ya minyoo tumbo na mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo tuendelee na desturi yetu ya kunawa mikono, na hii itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza magonjwa yanayosababishwa na matatizo ya kutokunawa mikono, kwa maana magonjwa ya kuhara.